TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Na hili neno ukilifanyia kazi, ukalienzi, ukalipenda, ukalifuata, ni tiketi ya moja kwa moja mpaka peponi. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljannata, maneno ya Mtume Muhammad. Yoyote ule ambaye atajaliwa katika kufariki kwake dunia akasema la ilaha illa Allah, ndo ikawa neno lake la mwisho, huyo wala msimsitikie, ni mtu wa peponi. Tunamwomba Allah atujalie maneno yetu ya mwisho kuiaga dunia la ilaha illa Allah. Insha Allah taala, baada ya kustafidi sana kwa mashehe wetu, kongamano letu ile ambayo limeanza juzi siku ya Ijumaa na jana siku ya Jumamosi na leo tunatamatisha mpaka saa 12 ya jioni, ambapo leo ni siku ya Jumapili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Programu inasema kwamba kama tulivyoahidi jana, mashehe watapita leo ni wengi na mmeshawashuhudia, lakini alhamdulillah miongoni mwa mashehe ambao tutawadiriki leo akiwemo Sheikh Abdi Joni, Sheikh Jamal Saleh na Sheikh Hamza Mansur, hao wote watapita leo na wengineo, lakini muda huyu insha Allah ni muda wa shekhe wetu kiongozi wa maimamu katika nchi yetu ya Burundi kwa Musa Bujumbura, na yeye kama tulivyomtambulisha jana ndo kiongozi wa hija, anapeleka mahujaji wa Burundi katika mji mtukufu wa Maka na Madina. Sheikh Jamal insha Allah kwa heshima yake tutamuomba asogee hapa jukwaani kwa ajili ya kuweza kufikisha mada yake ambayo atakuwa ameiandaa insha Allah taala. Kama Sheikh yuko anakuja, wanaanza kuja takbir, alafu anajitokeza mtu ambaye ameshiba chapati na maharage, eti ni kongamano halina faida. Inna lillahi, uli kupigiwa takbira nne na angalia, kwa sababu ni mfu aliye hai. Ule asiyeona mazuri ya Kiislamu kama haya ni mfu aliye ndio hivyo jamani.
Na baba hivi. Salamu baba hivi.
Kwa hiyo tutamuomba huyo ndugu yetu ambaye anataka kutoa shahada aje hapa mbele kwenye jukwaa la mashehe, alafu inshallah atajitokeza shekhe umoja amtoleshe shahada, achague jina, alafu Shekhe Jamali aweze kusogea hapa mbele insha Allah taala.
Tupo kaka, tunaendelea vizuri baba. Nafikiri watakuwa wamekata, si shekhe amemaliza saa hizi. Shekhe amekata, anakuja kiongozi wa maimamu ndo anakuja hapa.
Kiongozi wa security Shekhe Amiri, inshallah hiyo ndugu yetu ambaye anataka kusilimu unaweza ukamleta insha Allah. Masha Allah, naona ni kijana wetu mdogo, baada ya kusikia kwamba Mungu ni umoja na Muhammad ni mtume, ameweza kusilimu ama atasilimu kwenye muda mchache insha Allah.
Si kiongozi yule anaitwa kiongozi, anaitwa kiongozi wa anapeleka mahujaji sijui nani.
Naona ni kijana kabisa barabara, Masha Allah taala.
Ndio atakuja. Kwa hiyo saa hizi bado kuna sherehesha.
Insha Allah. Sijui kiongozi aje huku jukwani kabisa.
Ngoja niangalie. Nafikiri ndio amesimamia
Kiongozi wa dawa Sheikh Ibrahim, nani atamsilimisha inshallah? Basi hata nichukue hizi fadhila inshallah. Ingwa unaongea Kiswahili
nani?
uzikirunda. Kwa hiyo inshallah nitazungumza maneno na yeye atarudi ndani kwenye lugha ya Kiarabu, afu baadaye nitamzungumzisha kwenye lugha ya taifa ya Kirundi inshallah.
Ngoja ndio muulize kijana huyu labda. Ulize sana yule anaye
Vuga bismillahi
Bismillahi rahmani rahim.
rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ndemeye n'umutima wanje,
Kwemera n'umutima wanje,
ndabivuga n'ururimi rwanje
ndabivuga n'ururimi rwanjye
ko Imana ari imwe rudende.
ko Imana ari imwe rudende.
Ndavuga kandi n'ururimi rwanje
Ndavuga kandi n'ururimi rwanjye ko Muhammad ari intumwa y'Imana, kandi Yesu
ko Muhammadi ari intumwa y'Imana, kandi Yesu ambaye ndo Isa si Imana canke si umwana w'Imana,
ambaye ndo Isa si Imana cyangwa se si umwana w'Imana,
nawe ni ntumwa y'Imana.
nawe ni n'intumwa y'Imana.
Takbir! Mashallah, ora witwa nde?
Niyongabo Ezekiel.
Alikuwa anaitwa Niyongabo Ezekiel. Amazina y'Abarundi Abaislamu urayazi, utoizini
Ntayo nzi.
tukuchagulie. Anasema majina ya Kiislamu hayajui vizuri, eti tumchagulie.
mwite Nuhu.
Tamwomba mzee wangu Sheikh Barahiani inshallah mchagulie jina. Sheikh, unapendekeza aitwe nani? Allahu akbar, takbir!
Allah.
Sheikh wetu Sheikh Salim Barahiani kutoka Tanga anasema huyu kijana Pahala pa kuitwa Ezekiel, jina lake la zamani, amependekezwa aitwe Abu Bakri. Takbir! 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 Kwa hiyo kuvuno musi wewe uitwa Abu Bakar, sawa?
Abubakar.
Abu Bakar, wapi Abu Bakar uze uitwa Abu Bakar, vuga?
Abubakar.
Vuga jewe niitwa Abu Bakari.
Jewe nitwa Abubakar.
Takbir! Mashaallah. Kwa hiyo inshallah ataenda kwa kiongozi wa dawa amfanyie mpango wa kumnunulia kanzu na kofia inshallah. Gendari ya wakuguria kanzu na kofero, alafu ikae pale mbele ya Sheikh wetu Abdulaziz inshallah. Haya ndio wazuri wa raha si raha. Jamani, sisikii sauti, raha si raha. Na wengine ambao wanataka kusilimu njooni jamani, hii ndio dini ya haki. Na wewe kama ni Muislamu unataka kusilimu tena njoo, hamna shida. Takbir! Mashaallah. Kwa hiyo protokoli imlete